Siku zote pindi ambapo baya linakufika, asilimia kubwa ya watu tunatafuta chanzo cha ubaya huo, ama tunatafuta chanzo cha tatizo husika. Kabla hujatibia ugonjwa lazima ufahamu vyanzo. Lakini pia wengi tunasisitizwa kutambua ugonjwa mara baada ya kuona dalili. Kuna baadhi ya matatizo ama kuna baadhi ya magonjwa ambayo hata dalili hazionekani. Vivyo hivyo pindi ambapo jambo linapokufika unaweza usione dalili, lakini ukaja ukashangaa tayari tukio limeshatokea. Sasa hapa ndipo unapoanza kutafuta nani mchawi wako, nani kakusababishia tatizo husika. Wakati mwingine tunakuwa tayari tumeshachelewa. Sasa jana mara baada ya Harmonize kukamatwa ama kwenda kituo cha polisi na yeye kutoa ufafanuzi baadaye kwamba hakukamatwa, isipokuwa alienda kutoa maelezo tu ya kawaida kama ambavyo inatakiwa aitwe, kwamba alisikia malalamiko ya upande mmoja, so aliitwa ili na yeye akatoe ulalamishi ama akatoe naye akatoe maelezo ya malalamiko hayo. So tofauti na taarifa ambazo zilikuwa zimeenea katika mitandao ya kijamii kwamba mwamba kakamatwa na stuff kama hizo, na yeye akawa ametoa maelezo yake. Sasa mara baada ya Harmonize kukamatwa kulikuwa na story nyingi sana mitandaoni, huku watu wakisema oh, Eric Omondi ndiye chanzo, ambaye of course kwa asilimia 80 yeye amekuwa chanzo, na hata yeye mwenyewe akaomba radhi. Na busara kubwa ya Harmonize iliyotumika ni kwamba walifly kwa ndege moja, siti moja kuelekea Mombasa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamekichukulia kama kiki, lakini ukiangalia kabisa hali ya Harmonize hakuwa ni mtu ambaye ana ile furaha kama aliyokuwa nayo mwanzo. So ni kama tu mtu katumia busara ili mradi mambo yaishe. Sasa katika mitandao huku bwana, team WCB na team Konde Gang kidogo walipishana, mambo hayakuwa sawa, huku wengine wakisisitiza na wakidai kwamba Eric Omondi ni team WCB na ndio maana jambo lile lilifanyika. Mambo mengi yalizungumzwa. Of course ilikuwa ni siku ambayo mitandao ya kijamii ilikuwa busy sana siku ya jana. Kila mtu alizungumza la kwake na kila mmoja alijaribu kuvutia upande wake. Lakini clear statement ilikuja kutoka mara baada ya Harmonize kuzungumza kwamba kama kuna watu walihitaji kumchafulia image Kenya, basi wameshindwa kwa sababu yeye Kenya ni kama nyumbani, na anasema na ndio maana ananunua nyumba Kenya kwa sababu ni sehemu ambayo yeye anaamini kwamba ni second home kwa upande wake. Na ametoa hiyo exclusively jana kwamba nimenunua nyumba ama naelekea kununua nyumba hapa Kenya kwa sababu watu hawafahamu kwamba mimi Kenya tayari ni nyumbani. Na anasema amedeclare kwamba na yeye katika uchaguzi atasupport ama atamuunga mkono moja kati ya wagombea ambao watakuwa katika kinyang'anyiro cha urais, japo amesema hatotaja ni nani. So wale ambao walipanga kumchafua wamefeli. Kenya watu wanampenda na yeye Kenya ni nyumbani, so haikuwa intention yake kusababisha hizo sintofahamu, lakini imetokea kutokana na namna ambavyo maelewano hayakuwa sawa na mwenyeji wake ambaye basically hapa alikuwa analengwa Eric Omondi. Sasa mara baada ya tuhuma na shutuma nyingi kabisa ambazo zilienea katika mitandao ya kijamii, huku watu wakisema oh, WCB wametoa hela na ndio maana Harmonize amefikishwa kizimbani, amefikishwa katika kituo cha polisi, anatakiwa kwenda mahakamani na stuff kama hizo. WCB bwana nao wameamua kutoa statement yao. Ehe, na hapa ndipo ambapo wengi walikuwa wanapasubiri kwamba je, wao watajibu nini? Watakuja na issue gani? Nini kitazungumzwa? Unajua ni nini walichokizungumza? Kama inavyojieleza bango, kwanza kabisa wamemjua Harmonize kwamba bado ni mtoto kwao na ni mtu ambaye hawawezi kushindana nayo. Kauli kama hizi si mara ya kwanza kuzisikia. Diamond Platnumz amekuwa akizisema mara nyingi sana, na juzi tu hapa wakati anafanya moja kati ya podcast nchini Uingereza, alizungumza kwamba mara baada ya kuulizwa kwamba nani unahisi ni competitor wako, nani ambaye unahisi ni mpinzani wako kwa kiwango kikubwa zaidi nchini Tanzania katika upande wa muziki, Mwamba alienda straight kabisa kwamba hana mpinzani kwa sasa, haoni competitor yoyote, na ndio maana sasa amefocus zaidi katika kushindana na watu wa mataifa ya nje, kwa sababu anasema ukishindanishwa na mtu wa ndani ni kama unamuonea. Na anasema mwisho wa siku atasababisha watu kuanza kulialia. So alisema yeye haoni mshindani naye yoyote kwa nchini Tanzania, wote anawaona C level zake, na ndio maana hata tuzo za ndani alizikataa kwa sababu hakuona mtu wa kushindana naye. Hii ni kauli moja ambayo ilileta sintofahamu kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika jamii nzima ya Kitanzania kwamba ina maana watu wote wanaofanya music kwa Tanzania yeye hajaona ushindani. So katika hili pia mashabiki wanasema hivi, mmesahau Kwamba Diamond Platnumz alishawaeleza dhahiri kwamba hato kuwa tayari kushindana na mtu yoyote kwa sababu haoni mtu yoyote ambaye anaweza akashindana naye katika muziki nchini Tanzania. Na hata hivyo mashabiki wameenda mbali kwamba Harmonize bado ni mtoto tu ambaye amezaliwa na kulelewa WCB. Inakuwaje ama itakuwaje WCB waende kumzuia ama Diamond Platnumz aende kumchafua pale Kenya, wakati Kenya yeye tayari ameshaweka mizizi na Diamond Platnumz saizi hatizamwi Kenya tu, anatizamwa Nigeria, anatizamwa wapi, ni Afrika nzima. Hawa anaenda kufanya competition na Harmonize kwa Kenya peke yake. So wamepinga vikali mno, lakini wengine wakawa wanahusisha kwamba oh, hii ni strategy mojawapo point ya Harmonize kuonekana namna gani mara baada ya WCB kumfanyia ubaya, basi beef lake na Rayvanny pia liendelee kuiva. Lakini bado pia hilo limesisitizwa kwamba hakuna aliyehusika kati ya Rayvanny wala Diamond Platnumz. Tuende mbele turudi nyuma, ndugu mpenzi mtazamaji. Sawa, kuna mazingira ambayo Eric Omondi yuko karibu na WCB, Eric Omondi yuko karibu na Diamond Platnumz na stuff kama hizo. Amekuwa akifanya cover nyingi za Diamond Platnumz na mambo mengi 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 kabisa, na ndio vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimezidi kumweka katika ramani na kumpa jina kubwa zaidi kwa sababu ya kazi hizo. Sasa ni rahisi kwamba Diamond Platnumz aende kumuonga Eric Omondi ili aharibu show ambayo hata yeye mwenyewe ina maslahi kwa upande wake Eric. Kiuhalisia ni totally wrong. Sidhani kama kuna, sijui, kwa sababu kuna kwenye music kuna mambo mengi, lakini si rahisi kwa mtu kama Diamond Platnumz kwa sasa kwenda kufanya kitu kama hicho. Simtetei, lakini kiuhalisia sidhani kama kulikuwa na sababu yoyote ya msingi ya kufanya hivyo. By the way, imeshathibitika, hata Harmonize mwenyewe kazungumza kwamba kitu ambacho kimesababisha kuwepo na contradiction kubwa ni Eric Omondi ambaye alikuwa anachukua pesa kwa watu tofauti tofauti huku akisingizia kwamba Harmonize atakuwepo basi atakuja kuwapia na stuff kama hizo, na aliweka clear kabisa kwamba kuanzia leo, kwa sababu kuanzia jana hiyo, kwa sababu imeshamletea matatizo, hatakuwa tayari kuchukua pesa ya mtu yoyote ya meet and greet, yani kwamba special appearance, kwamba unaenda unakutana na mashabiki zako na kuwasalimia tu. Amesema hiyo pesa hatoichukua tena kwa sababu ndiyo inayokuja kumletea matatizo, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kwamba je, ulikuja kuperform au ulikuja kwa ajili ya kusalimia na kukutana na mashabiki zako. Na kweli hiki ndicho ambacho kimekuja kuzalisha tatizo sana jana ama juzi, kwa sababu anasema alilipwa pesa ya yeye kwenda kusalimiana na mashabiki zake, alilipa pesa ya yeye kwenda kuwajulia ama kuonana tu na mashabiki zake, lakini hakukuwa na namna yoyote ile ambayo alitakiwa afanye performance ya muda mrefu. So hii kitu ni kitu ambacho wao hawakukielewa na imekuwa ngumu sana kwa wao kuelewa ni kitu gani ambacho kingeweza kufanyika kwa wakati huo. So far mpaka sasa WCB wamekanusha kwamba Harmonize bado ni mtoto, hawezi kushindana na WCB, so hawawezi kumfanyia figisu za namna yoyote ile kama wao wanavyodhania huko WCB. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.